Sababu ni kwamba haiwezekani kwamba kura zile, yani zile kura ziwe za watu wa bara, za Wazanzibari. Na watu wa bara waliopiga hizo kura mbili mimi nawajua. Nawajua. Kwa maana hiyo ni kwamba kulikuwa na kitu, mchezo umechezwa wa kufanya kwamba mimi nisipate nafasi ya kugombea, kwa sababu mimi ni mwiba kwa kule Zanzibar. Mimi CCM wananiogopa. CCM wananiogopa. Lakini haijasaidia kwa sababu mimi nitakwenda kwenye shughuli za uchaguzi na nitakayemsimamisha nitakuwa na uwezo wa kuweza kumwambia gombea. Mimi najua, sitaki kumwaga mchele hapa. Mimi najua nani aliharibu hii. Mimi na akili. Na mimi sio mtoto mdogo wa siasa. Hichi kitu nakielewa. Tumefahamiana?
Uone
Mimi nataka hichi chama kijenge zaidi. Na ndio maana nikawa transparency. Mimi siwezi kuficha uovu. Siwezi kuficha uovu. Mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba chama kinakuwa chama. Lakini sio chama kinakuwa mamluki. Tunapokuwa na chama mamluki, mimi siridhiki na hiyo hoja. Lazima chama kiwe chama kinachoweza kutetea shida za watu wa Tanzania. Umenielewa? Na haimaanishi kwamba labda mimi nikikosa kugombea urais, labda chama kitaweza kutetereka. Chama kitetereki. Chama kitaweza kufanya kazi yake vizuri, sababu uwezo wa kusema nao, hoja nazo, na yule ambaye atasimama kwa ajili ya kutetea Zanzibar, nitakuwa na uwezo wa kumwambia fanya hili, fanya hili, fanya hili, na atafanya. Kwa sababu nini? Najua upinzani ni kitu gani. Sasa huu mchezo wa kuchezewa, watu wakaja wakaambiwa kwamba huyu msimchague kwa sababu huyu ataweza kutuletea dhiki. No problem.
Sasa mwenyekiti, umekuwa kiongozi mwenyekiti kwa na miaka 15 siasa.
Ndio.
Wewe unadhani kuna mtu tu pembeni anaweza katoka na kuja kubadilisha msimamo wa
Mimi najua yupo. Sina haja ya kukwambia wewe. Mimi najua yupo. Mimi sio mtoto mdogo nakwambia.
Ni nani? Tuambie ni nani?
I know.
Tuambie ni nani?
Naam, huyo ni.
Najua kwamba kuna mtu alichezesha mchezo huu makusudi kwa nia ya kuniharibia mimi. Lakini mimi bado naendelea kukwambia mimi ngogo. Mnamwiba juu ya mgongo huku. Ukinimeza unakufa tu. Umenielewa?
Kingunge Ngombale Mwiru ni mwanasiasa wa siku nyingi na ni mtu ambaye nimezunguka kwenye vyama vingi sana, lakini ninapofika kwenye vyama kwanza naangalia sera ya chama, naangalia katiba ya chama. Kwa hiyo kimenisukuma chama cha AAFP niwe mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa nawashukuru wajumbe. Nimepata kura za kishindo, nimepata kura 76 kati ya kura 97. Hilo ni jambo la kuwashukuru wajumbe. Wana imani na mimi, na mimi nitaonyesha imani kwao. Tunaelekea kwenye gurudumu la kutafuta rais. Kwa hiyo na mimi sera yangu ndio itanipeleka Ikulu. Sera ya chama changu ndio itasababisha nipelekwe Ikulu. Sera ambayo nitaitoa na yenye utekelezaji. Sio unatoa sera utekelezaji hakuna. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mzoefu wa masuala ya siasa, kama mnavyofahamu ndugu wananchi na waandishi wa habari, nimegombea nafasi mbalimbali na ni mzoefu wa kugombea, najua nini nataka kufanya na nini, kwa nini nimekusudia niingie Ikulu, nishike dola. Kwanza niwaambie tu Watanzania na waandishi wa habari, Tanzania tunaongozwa na mihimili mikuu mitatu: Bunge, mahakama na serikali. Nilikuwa mgombea wa muhimili wa bunge, uspika, kura hazikutosha. Leo nimekuja kwenye muhimili wa serikali. Kwa hiyo na imani kwenye muhimili wa serikali, Watanzania wategemee matunda makubwa kutoka kwangu. Nitashirikiana na chama kwa baraka ya chama na viongozi wangu. Kwa hiyo wategemee kabisa kwenye nafasi ya urais mimi natosha, kwa sababu nina uzoefu wa kuongoza watu na kuunganisha watu. Mpaka nimekuja kugombea nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, mimi ndio mwenyekiti wa siasa, habari na uenezi na mahusiano ya jamii wa shirikisho la wachimbaji madini Tanzania, FEMATA. Unapokuwa kiongozi kwenye shirikisho, kwa maana una uwezo wa kuunganisha watu, na nilichaguliwa kwa kishindo kama nilivyochaguliwa leo kwa kishindo. Kwa hiyo Watanzania wana imani na mimi, nina sifa